Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Brazil yakataa msaada wa dola milioni 20 kutoka kwa nchi za G7 ili kupambana na moto uliozuka katika msitu wa Amazon, labda kwa sharti maalum. Rais Rouhani wa Iran asema hatazungumza na Marekani hadi pale itakapoondoa vikwazo ilivyoiwekea Teheran. Mambo bam bam huko Korea Kusini baada ya nchi hiyo kuanzisha disco la mchana kwa walio na umri zaidi ya 65, lengo likiwa kukabiliana na upweke na matatizo ya afya.
Na katika michezo, afueni kwa mashabiki wa kike nchini Iran. Mashabiki wanawake sasa wataruhusiwa kufika uwanjani kushabikia mechi ya kufuzu kombe la dunia mwezi Oktoba dhidi ya Cambodia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amesema hatokubali kupokea msaada wa kupambana na moto uliozuka katika msitu wa Amazon mpaka hapo rais mwenzake wa Ufaransa atakapofuta matamshi ambayo anayaona kuwa ni matusi. Inasemekana kuwa moto huu umetokea kwa mara ya 75,000. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Kila siku inapokwenda, kipande kingine cha Amazon kinatoweka. Huu tu ni moto wa 75,000 kutokea nchini Brazil ambao umesababisha jibu kali, huku rasilimali hii isiyoendelevu ikitoweka mbele ya macho ya dunia. Lakini inaelekea mataifa tajiri duniani kwenye mkutano wao wa G7 yanajaribu angalau kuonyesha hisia zao.
And I propose if you agree to stream the decision as follows. Mais immédiatement, nous offrirons aux pays amazoniens qui nous font connaître leurs besoins un soutien financier, au moins à hauteur de 20 millions d'euros, et aussi avec des soutiens concrets.
Tutatoa haraka msaada wa fedha kwa nchi za Amazon, kiasi kisichopungua dola hadi milioni 22 na pia msaada madhubuti.
La France le fera d'ailleurs avec des soutiens militaires dès les prochaines heures dans la région.
Ufaransa itatoa msaada wa kijeshi katika eneo hilo.
Lakini serikali ya Brazil inasema haizitaki fedha hizo. Rais Jair Bolsonaro ameilaumu Ufaransa kwa kuichukulia Brazil kama ni koloni. Operation ya majeshi ya Brazil inadhaniwa imeanza kufanyika katika jimbo la Rondonia, lakini uwezo wao unaelekea ni finyu, na wakosoaji wanasema hatua imechukuliwa polepole sana na haina watu wa kutosha. Hiyo ndiyo sababu hasa kwa nini watu wanajitokeza barabarani katika miji ya Brazil. Katika miji ya Rio na Sao Paulo, watu mara chache sana huandamana kwa sababu ya Amazon. Lakini hii ni nchi yao na maelfu ya watu mijini wamemkasirikia Bolsonaro. Moto huu mkubwa wala haukuzuiwa kwenye mipaka ya Brazil peke yake, huku Bolivia, nchi iliyo jirani, ikiwa inakabiliwa na changamoto ya kutisha ya kudhibiti moto wake. Imepoteza zaidi ya hekta milioni 1 za msitu wa Chiquitano mashariki mwa nchi. Rais Morales wa Bolivia anataka msaada wa kimataifa, walakin huko nchi nyingi za Amerika ya Kusini zikiwa zinakabiliwa na moto huo, itiko la sasa halitoshi kuuzima moto huo. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vyama vya upinzani nchini hapa Uingereza vimekubaliana kufanya kazi pamoja bungeni ili kuizuia Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya EU bila kupatikana makubaliano baina ya Uingereza na muungano huo. Kiongozi wa chama cha Labour Jeremy Corbyn amesema wabunge watachukua hatua ya kwanza ya kujaribu kupitisha sheria ya kuzuia Uingereza kujitoa kutoka EU bila makubaliano wakati bunge litakapoanza tena wiki ijayo. Wanahifadhi mazingira wa kimataifa leo wamekubaliana kupiga marufuku ndovu kutoka Afrika kuuzwa ng'ambo katika bustani za wanyama. Hayo yameafikiwa katika mkutano wa shirika la kimataifa la kuhifadhi wanyama wanaoelekea kutokomea kabisa CITES. Kongamano lilipiga kura na kuamua kukomesha kuuzwa kwa ndovu kutoka Zimbabwe, Afrika Kusini, Botswana na Namibia na kisha kuuzwa ng'ambo.
Mwanamke ambaye anasema kuwa marehemu Jeffrey Epstein alimdhalilisha tokea alipokuwa na umri wa miaka 14 tu ameiambia mahakama iliyokuwa imejaa watu wengi mjini New York kwamba amekasirika sana na kuhuzunika kwamba haki haikutendeka kamwe. Courtney Wild alimuita marehemu muoga kwa kujiua mwenyewe alipokuwa jela akisubiri kesi yake mahakamani. Mwanamke mwingine alisisitiza kuwa kifo cha Epstein lazima kipelelezwe. Waendesha mashtaka wa serikali wataomba kesi hiyo ifutwe baada ya Epstein kujiua mwenyewe siku 17 zilizopita. Iran haitozungumza na Marekani hadi pale itakapoondoa vikwazo ilivyoiwekea Teheran. Huo ndio ujumbe kutoka kwa Rais Rouhani siku moja baada ya Donald Trump kusema atakubali kukutana ili kumaliza mzozo wa nyuklia. Rais wa Marekani amesema anahisi kuwa pande zote mbili ziko tayari kutafuta suluhu na zitazungumza katika wakati muafaka. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
قدم آن است که
Ujumbe ulio wazi kutoka kwa rais wa Iran ukitoa wito kwa Marekani kuchukua hatua ya kwanza. Akizungumza katika televisheni ya taifa, Hassan Rouhani amesema vikwazo vyote vilivyowekewa nchi yake viondolewe, na kwa mara nyingine tena amesema vikwazo hivyo sio vya halali.
تمام تحریم های علیه ملت ایران که غیر
Lazima kwanza waondoe vikwazo vyote ambavyo sio halali, sio haki dhidi ya taifa la Iran. Ukiondoa vikwazo vyote, uliridhie taifa la Iran, hapo tena mambo yatakuwa tofauti.
Kwa kawaida Donald Trump sio mtu anayekuja kwa matao ya chini, lakini jana rais wa Marekani alikuwa na matumaini ya kutafuta angalau msingi fulani wa kawaida.
I think he's going to want to meet.
Nafikiri atataka kukutana. Nafikiri Iran inataka ufumbuzi wa hali hii. Inatokana na ujasiri.
Fikra hii ya kukutana imetokea siku chache baada ya hatua za kidiplomasia kufanyika wakati wa mkutano wa G7 ambapo Rais Macron alipochukua uongozi wa juhudi za upatanishi. Alipanga ziara ya kushtukizia ya waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Iran pembezoni mwa mkutano wa G7, jambo ambalo limefanikisha hali hii ya sasa.
Et donc je souhaite que dans les prochaines semaines,
Kutokana na mazungumzo haya, natumai katika kipindi cha wiki chache zijazo tutaweza kupanga mkutano wa kiwango cha juu baina ya Rais Rouhani na Rais Trump.
Mpango wa kufanyika mkutano baina ya viongozi hao wawili kamwe hautakuwa rahisi, na kutafuta njia ya kupunguza uhasama nayo bado iko mbali sana. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Brazil amesema hatakubali kupokea msaada wa dola milioni 20 kutoka nchi za G7 ili kupambana na moto uliozuka katika msitu wa Amazon hadi pale rais wa Ufaransa atakapofuta matamshi ambayo anayaona kuwa ni matusi. Iran imesema haitozungumza na Marekani hadi pale itakapoondoa vikwazo ilivyoiwekea Iran. Jana Rais Trump amesema atakubali kukutana na Bwana Rouhani ili kumaliza mzozo wa nyuklia. Huku mataifa ya Rwanda na Tanzania yakiwekeza zaidi katika mashirika ya kitaifa ya ndege, Uganda nayo imeanzisha tena safari zake za ndege miaka 18 tangu kusitisha shughuli hizo. Safari ya kwanza ya shirika la ndege la Uganda imezinduliwa leo kutoka Entebbe hadi uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Nairobi, katika nchi jirani ya Kenya. Hamida Abubakar anatuarifu kutoka Nairobi.
Wanacheza densi kwa bidii na pengine huu ni moyo wa kuonyesha furaha na ari ya kuingia katika biashara ya safari za ndege. Baada ya miaka 18, shirika la ndege la Uganda limezindua safari yake ya kwanza ya ndege kuanzia uwanja wa Entebbe hadi mjini Nairobi. Waziri Mkuu wa Uganda Ruhakana Rugunda amesema hii ni hatua kubwa ya kimaendeleo na ambayo itaziwezesha nchi jirani kuweza kuyafikia masoko ya Uganda.
Ndege hii kwanza itasafiri kuelekea maeneo 7. Itaanzia Nairobi, Mogadishu, Juba na Dar es Salaam. Kisha itakwenda Mombasa, Kilimanjaro na Bujumbura.
Ushindani wa kibiashara ni mzuri, lakini ikifikiriwa kwamba ni mwaka jana tu nchi jirani ya Tanzania imepanua na kuwekeza zaidi katika usafiri wa ndege kwa madhumuni ya kuimarisha utalii, itakuwa ni jambo la kusubiri kuona namna Uganda itafaidika kibiashara. Vilevile, shirika la taifa la ndege la nchi jirani ya Kenya nalo limekuwa na misukosuko ya kifedha kwa miaka mingi, likipunguza wafanyikazi wake mara kwa mara.
Lakini sio kwamba biashara ya ndege haiwezi kufanikiwa barani Afrika. Kwa mfano, shirika la taifa la ndege la Ethiopia ndilo kubwa zaidi barani Afrika, likiwa lina 9% ya viti vinavyokaliwa na abiria katika safari za ndege, likiyatangulia mataifa ya Misri, Moroko na Afrika Kusini. Kama ilivyo katika mataifa mengi ya Afrika, serikali hazifichui gharama kamili za bei ya ndege wala kiwango cha kinachotumiwa kwa kuendesha shughuli za safari za ndege. Kisiasa, ufanisi katika biashara hii ya ndege huenda ikaonekana kama ustawi wa nchi, na ndiyo pengine labda Uganda tayari imeanza kuwaza juu ya safari za mbali zaidi.
On April 23rd this year,
Tarehe 23 Aprili mwaka huu tulipokea ndege zetu mbili za kwanza aina ya CRJ 900, nyingine mbili tutazipokea mwezi Septemba, na kufikia mwisho wa mwaka ujao tutapokea ndege pana Airbus A330 na ambazo zitafanya safari ndefu za Ulaya, bara Asia na Mashariki ya Kati.
will be delivered for long-haul flights to Europe, Asia and Middle East.
Iwapo huu ni ufanisi wa kisiasa, kimaendeleo au kibiashara kwa wananchi wengi wa Uganda, huenda ikaonekana ni mwanzo mzuri kwa usafiri bora zaidi Afrika. Lakini ni vigumu kwa sasa kueleza kwa uhakika ikiwa mashirika haya yote ya ndege yataweza kustawi kwa pamoja Afrika Mashariki na Kati. Hamida Abubakar, BBC, Nairobi.
Kampuni ya dawa ya Johnson and Johnson inasema itakata rufaa dhidi ya hukumu ya jaji ambayo imeitoza faini ya dola nusu bilioni kwa kuhusishwa na kuenea kwa matumizi kupitia kiasi ya dawa za kupunguza makali ya maumivu Marekani. Kiongozi wa mashtaka katika jimbo la Oklahoma amesema matangazo ya biashara ya kampuni hiyo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu kwa ushawishi wake kuhusu utumiaji wa dawa hizo za kupunguza maumivu. Mariam Omar anatuarifu zaidi.
Athari za utumiaji kupita kiasi wa dawa zinazotolewa kwa matumizi kupitia idhini ya daktari. Mkurupuko wa matumizi ya dawa za kufubaza uchungu kupita kiasi umesababisha vifo vya zaidi ya watu 400,000 Marekani. Hukumu ya aina yake imetolewa baada ya jimbo la Oklahoma kuishtumu kampuni ya Johnson and Johnson kwa kuchochea tatizo la matumizi ya dawa hizo bila ya kuzungumzia hatari za matumizi kupita kiasi ya dawa hizo.
Johnson & Johnson's misleading marketing and
Johnson and Johnson katika matangazo yake ya biashara na kusifia dawa zake ulileta matatizo. Kuna ushahidi wa kuongezeka watu wanaotumia dawa hizo kupita kiasi, na madhara yametokea kwa watoto ambao hawajazaliwa wakiwa tumboni mwa mama zao wanaotumia dawa hizo.
Mawakili wa jimbo hilo wanasema kuna ushahidi unaothibitisha kuwa Johnson and Johnson iliongozwa na ulafi, kuwa na roho mbaya na vile vile bila kujali.
Johnson and Johnson.
Johnson and Johnson ndiye kiongozi wa kusababisha tatizo hili la kitaifa.
Reggie Witten, mmoja wa timu ya wanasheria walioishtaki Johnson, mwanaye wa kiume alifariki kutokana na dawa hizo.
Nina matumaini? Hapana, sina. Nadhani watakata rufaa dhidi ya kesi hii kadri ya uwezo wao, lakini mwanangu na Austin ambaye alikufa ni wapiganaji na sisi pia ni wapiganaji.
Johnson and Johnson inasema itakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo.
We do not believe that the facts.
Hatuamini kuwa yaliyopo ama hata sheria inaunga mkono uamuzi wa leo. Sisi tuna njia nyingi madhubuti za kukata rufaa na tutazifuata njia hizo kikamilifu.
Pakiwa na zaidi ya kesi 2,000 dhidi ya dawa hizo kote Marekani, hukumu hii huenda ikawa na madhara makubwa sana kwa watengenezaji dawa hizi na vile vile nchi ambayo bado inatatizika kukabiliana na kudhibiti tatizo la dawa katika historia. Mariam Omar, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura.
Marufuku ya kuwazuia wanawake kuingia uwanja wa mpira nchini Iran ili kutazama mechi itaondolewa wakati wa mechi ya kufuzu kombe la dunia itakayochezwa mwezi Oktoba, wakati Iran itakabiliana na Cambodia. Tangu kipindi cha mapinduzi ya Kiislamu ya 79, wanawake wamezuiliwa kuhudhuria mechi uwanjani. Wanawake kadhaa walikamatwa mwezi Juni kwa kuvaa ndevu bandia na wigi walipohudhuria mechi ya kirafiki dhidi ya Syria. Hata hivyo, sheria hii inaonekana kulegezwa kiasi, kwani mashabiki wa kike 100 waliruhusiwa kushabikia timu ya wanaume katika mechi ya kirafiki dhidi ya Bolivia mwezi Oktoba. FIFA imeongeza shinikizo kwa shirikisho la kandanda la Iran, huku rais wa FIFA Gianni Infantino akitaka uhakikisho kwamba mashabiki wataruhusiwa kuhudhuria mechi za kufuzu kombe la dunia la mwaka 2022. Na sasa tuangazie tenisi ambako mashindano ya US Open yanaendelea hii leo kwa siku ya pili na tayari bingwa mtetezi Novak Djokovic amejihakikishia nafasi katika raundi ya pili. Kwa upande wa wanawake, Serena Williams alimuondoa Maria Sharapova baada ya mchezo wa dakika 59 huku akitafuta ushindi wa Grand Slam 24 hadi sasa. Dada yake mkubwa Venus Williams pia amefuzu kwa raundi ya pili miaka 19 baada ya kushindana katika US Open yake ya kwanza kabisa. Raia wa Uswizi Roger Federer ambaye alikutana na Djokovic katika fainali ya Wimbledon mwezi uliopita pia amefuzu. Michezo ya raundi ya kwanza itakamilika hii leo na baadhi ya majina makubwa makubwa yatakayokuwa uwanjani ni kama bingwa mtetezi kwa upande wa wanawake Naomi Osaka kutoka Japan dhidi ya Anna Blinkova kutoka Urusi. Baadhi ya mechi zingine zitakazoleta msisimko ni kati ya Sloane Stephens na Anna Kalinskaya na pia ile ya Aryna Sabalenka dhidi ya Victoria Azarenka. Kwa upande wa wanaume, Mhispania Rafael Nadal atapambana na raia wa Australia John Millman katika mojawapo ya mechi za leo. Nadal amewahi kushinda mashindano haya mara tatu na ameorodheshwa katika nafasi ya pili duniani katika tenisi. Mchezaji wa mbele wa zamani Manchester United Eric Cantona atapokea tuzo la rais wa UEFA kwa kujitolea kwake katika harakati za kuimarisha maisha ya watu. Cantona mwenye miaka 53 aliyeshinda mechi 45 kwa nchi ya Ufaransa atapokea tuzo hilo siku ya Alhamisi mjini Monaco. Washindi wengine wa tuzo hili linalotambua mafanikio katika utaalamu wa kucheza mpira na sifa za kibinafsi ni pamoja na David Beckham, Bobby Charlton, Bobby Robson na Paolo Maldini. Na kwa muktasari tukimalizia mechi kadhaa zinazochezwa hii leo ikiwemo ya kufuzu klabu bingwa Ulaya kama unavyoona hapo, na mechi zingine zinazochezwa ni mechi za raundi ya pili ya kufuzu kombe la ligi maarufu Carabao. Mechi 18 zitachezwa usiku wa leo muda sio mrefu kutoka sasa. Timu 13 zinazoshiriki ligi kuu ya England pia zinacheza kombe hili, na pia kuna mechi za kufuzu kombe la FA kama unavyoona hapo. Ni haya tu kwa katika michezo. Kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa turudi hapa jijini London ambapo watafiti wanajaribu kutathmini kwa kina namna mbu wanavyofanya mawasiliano yao wenyewe. Watakapofanikisha hilo, wataangalia mfumo utakaowaondoa mbu hao katika maeneo yenye idadi kubwa ya watu ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria na homa ya manjano. Wazir Khamsin ana maelezo zaidi.
Kwa kawaida sauti ya mbu huwa inakera sana, lakini kwa mbu wenyewe ni wimbo unaowaliwaza. Sauti inasaidia wadudu hawa kutafuta wapenzi na kuwawezesha kupata viluwiluwi. Sasa nini kitafanyika iwapo tutaweza kuwasiliana na mbu na kukandamiza maisha yao ya mapenzi? Malaria na homa ya manjano husambaa kutokana na kung'atwa na mbu. Maambukizi mengi yanatokea barani Afrika. Mwaka 2017 watu milioni 200 walipatikana na malaria. Karibu 500,000 walifariki dunia kutokana na ugonjwa huo. Njia mojawapo ya kumaliza maradhi yanayoambukizwa na mbu ni kutumia hiyo sauti yao wenyewe katika kukabiliana nao.
Kwangu mimi ni sauti iliyozungukwa na mambo mengi sana. Sasa tunaweza kuainisha sauti hizi na kuzitumia katika vifaa vingine vya teknolojia ili kuwezesha mbu hawa kuvutiwa, halafu kuwaondoa katika maeneo ambayo wanaweza kusababisha maambukizi. Kwa mfano, maeneo ya kuishi watu, kwenye nyumba za kuishi au hata kuwatega, kuwaua. Kwa hivyo vifaa vya kuwanasa na kuwaua vinaweza kusaidia sana.
Sauti ya mbu inatoka kwa mabawa yake. Hii ni sauti ya mbu jike upande wa kushoto. Tizama kwa makini, utagundua ubawa unapiga taratibu ukilinganisha na ule mbu dume. Na ndiyo maana sauti ya mbu dume iko juu kidogo zaidi ya mbu wa kike. Kwa kutatiza mawasiliano yao, wanasayansi wanaamini wataweza kuondoa mamilioni ya mbu katika maeneo ya watu au pengine kuwaangamiza kabisa. Wazir Khamsin, BBC.
Watu Korea Kusini wanazeeka haraka kushinda taifa lingine lolote linaloendelea duniani, ila nafasi za kazi au za burudani kwa waliostaafu ni chache. Disco la mchana lililoanzishwa na baraza la mji mkuu wa Seoul kwa walio na umri zaidi ya miaka 65 linalenga kukabiliana na upweke na matatizo ya afya na imepata umaarufu kweli kweli. Esther Kahumbi anaarifu.
Watu wengine huwa na matatizo hata kutembea hawawezi, lakini baada ya muda hapa unawaona wametupa mikwaju yao na wanakimbia hapa na pale.
Dansi hii ni ya walio na umri zaidi ya miaka 65 pekee. Ndiyo ya kwanza ya aina yake inayoandaliwa na serikali ya mji na inalenga kukabiliana na upweke na matatizo ya afya.
Densi zingine zina mpangilio, lakini hapa hakuna mpangilio. Wewe katika tu vyovyote unavyopenda.
Klabu hii ni kama dawa kwangu, kwa sababu mwili wangu umepona na uso wangu unang'aa.
Mgongo na miguu yangu imekuwa na matatizo, lakini mara tu muziki unapochezwa, mwili wangu unazama na uchungu wote unapotea. Najikuta nina nguvu kwa siku mbili tatu hivi. Ni ukweli, hata nimewacha kutumia dawa.
고맙습니다. 자, 여러분 오늘 즐기실 준비 되셨죠? 자, 오늘 즐기실 준비가 충분히.
이 이벤트는 가면 무도회예요.
Hii ni densi ya vinyago. Mada ya leo ni kung'aa gizani. Wazee wanachagua mavazi yao kisha kazi ni kukatika.
그거 착용하고 나가서 들어가셔서 즐겁게.
Korea Kusini ina idadi kubwa ya wazee kushinda taifa lingine lolote lililoendelea.
Tunajua watu wengi waliofariki wakiwa pweke. Wakati wazee wanakaa nyumbani peke yao, wanachoka, wanalala sana na wanapata magonjwa. Lakini wakija hapa wanaunda urafiki na mazuri yanatokea.
Kabla nije hapa ilikuwa inachosha kukaa nyumbani peke yangu. Tangu klabu hii kufunguliwa nakuja kila wakati. Nimepata marafiki wengi, hata nimepata mpenzi hapa.
Hakuna mahala pengine kama hapa duniani. Natumai utamaduni huu utaenea kote duniani ili kila mtu mwenye umri wa makamu awe na furaha na apone.
Mambo hayo, wazee wenyewe wanasakata rumba. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusu ile taarifa ya Uganda na ndege yao mpya ambayo imefanya safari ya kwanza kwenda Kenya. Baba Runi wa Migori, Kenya anasema hongera Uganda, hayo ndiyo maendeleo. Vile vile John Pablo yeye anauliza, hamjakopa pesa za mtu hapa Kenya, madeni ndio yanatumaliza. Na Ino Munuo wa Arusha anasema huu ni wakati wa kuijenga Afrika Mashariki. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Na mimi ni Zuhura Yunus, na leo tumesahau tumefikisha miaka 7 tangu Dira ya Dunia ya televisheni ianze. Hongera kwetu.
Hongera kwetu kweli.
Mlale unono.